Watani zako Young Africans, tumezungumzia kwa upande wa timu yako Simba Sports Club. Young Africans wanapata nafasi kwa mara ya kwanza ya kutinga hatua ya robo fainali CAF Champions League. Una lipi la kuambia na una kipi umekiona katika Yanga hii, Mzee Kamwe?
Kwanza unayemchukia anapokukera unazidi kuchukia zaidi. Hata mchawi unapomkabidhi mtoto wako hawezi kumloga. Kwa hiyo hata kama tutachukia, lakini Yanga amepambana. Hata kama hatupendi, Yanga amepambana. Na amepambana kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye timu za Tanzania. Japo sipendi, mimi naendelea kusema kila siku, sipendi mafanikio ya Yanga. Hiyo kitu sintobadilisha kauli yangu mpaka nakufa. Lakini nakubali wanavyoendelea kuitangaza nchi. Yanga wamepambana. Wametumia damu na jasho, njia zote wanazozijua wao kuhakikisha wanafikia malengo wanayoyahitaji. Kitu ambacho kimepepesa macho kwa upande wa sisi. Inatakiwa na sisi tuongeze juhudi, tupambane ili tuweze kufika nchi ya ahadi. Lakini nawapongeza Yanga kwa hatua waliofikia. Hususani viongozi wao wamepambana bila uoga, bila kujali. Lakini wakumbuke kwamba mpira ni furaha. Mpira sio uadui. Tunakoelekea kwenye mpira wa Simba na Yanga, tunakwenda kwenye uadui. Itafikia mahali watu wasizikane kwa sababu ya mpira wa Simba na Yanga. Hivi vitu turudi enzi za baba zetu, babu zetu. Mpira wa Simba na Yanga ulikuwa ni ugomvi wa dakika 90. Mimi babangu na rafiki yake walipigana mwaka 76.
Kwamba mzee alikuwa ni Simba Yanga?
Mzee alikuwa ni Simba. Na ndipo nilipoanza kuipenda Simba. Alipigana na rafiki yake kwa ajili ya Simba na Yanga. Lakini baada ya ile mechi walikaa chini, wakacheka, wakaulizana kwa nini tumepigana mpira, tupunguze mapenzi ya mpira, tuwe sawa. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba mpira ni urafiki. Hata tunavyoendelea kubishana, tunavyoendelea kutoleana maneno makali, hatutoleani maneno kwenye njia za ugomvi. Maana kama ingekuwa tunatoleana maneno kwenye njia za ugomvi, tusingeishi jamii moja. Lakini tuko katika maneno ya utani unaokera. Unajua utani wa mpira unakera, unakera sana. Kwa hiyo tusipokuwa vumilivu kwenye utani wa mpira, hatuwezi kufika kwenye nchi ya ushabiki. Tutafika kwenye nchi ya vurugu. Itafikia mahali kama Boca Juniors na River Plate wakicheza mpira, helikopta za jeshi ziko juu, vifaru vimekaa nje, magari ya fire na washawasha yako nje. Tusifike huko. Tuendelee kuupenda mpira, tufurahie matokeo ya wenzetu japo nyuma ya kamera. Lakini tukiwa mbele ya kamera tunawaponda. Sababu hata wao wakiwa nyuma ya kamera wanasema ukweli, lakini wakiwa mbele ya kamera wanatuponda. Tufanikie matokeo ya wenzetu hata kwa nyuma ya kamera, lakini kwa njia ya amani, sio njia ya ugomvi.
Maana wanakuambia kwamba Young Africans kwa upande wao wanasema sisi ndio tutakuwa klabu ya kwanza Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika katika nchi hii ya Tanzania na sio klabu nyingine yoyote. Mzee Kamwe, wanasema hivyo wananchi. Na kinavyoonekana msimu wa mwaka jana Yanga waliweza kufika fainali katika kombe la CAF Confederation. Msimu huu wako robo fainali CAF Champions. Mzee Kamwe, huyo niyo Yanga kwenda kutimiza kile anachokiongea baada ya Simba kuonekana karibuni misimu mitano sita kufeli kwenda katika hatua ya fainali wala kuleta ubingwa wa Afrika.
Kwanza mkumbuke Simba imefungua njia. Simba imefungua njia. Kufika robo fainali mara tano, mara nne mfululizo ilikuwa ni faida kubwa sana kwa Watanzania. Imewafanya wengine wakawa na changamoto ya kuhakikisha wanaruka malengo. Kwa hiyo kuvunja historia zimewekwa ili zivunjwe. Kwa hiyo kama watavunja historia ni jambo la kushukuru, wavunje wafikie nchi ya ahadi, ili watushawishi na sisi tena sisi tukatengeneza historia nyingine. Kwa hiyo kama wameona wana uwezo wapambane, wapambane wanavyojua, wakifika tutaumwa na roho, lakini mwisho wa siku yatakwisha, tutajipanga tena. Mimi ningependa wafike huko ili watufanye sisi tuchanganye miguu zaidi, ili na sisi tuweze kuruka malengo zaidi. Maana wakifika kuchukua ubingwa, sisi tutaruka malengo zaidi ya kuchukua ubingwa hata mara mbili mfululizo, itakuwa ni faida kwetu. Kwa hiyo wao kutamba kwamba watauleta ubingwa wao ni mipango yao, wanaijua wao. Na kutamba kwamba sisi tumeishia Robo fainali ndipo ilipokuwa malengo ya kuanza kuukuza mpira wa Tanzania. Wana imani gani kwamba sisi tumeshatoka? Wasubiri kwanza tutolewe robo fainali. Tukitoka robo fainali ndio watafute cha kuongea, na waangalie, wasifikirie jana ilikuwa Jumamosi basi na leo pia ni Jumamosi. Kila siku ina taratibu zake.
Wanakwambia shida sio umechukua ubingwa mara ngapi, shida ya kwamba nani kaanza. Hata kama ukichukua mara 10, lakini kuna yule ambaye ameanza. Sasa wao wanakwambia wao wataanza.
Kwa hili waanze, mbona sisi tumeshaanzisha mengi. Robo fainali tumeanza sisi, nusu fainali tulianza sisi, kuwafunga Waarabu tulianza sisi, vitu kibao, hata kuvaa viatu vya uwanjani, hata kuvaa jezi kutoka kifua wazi mpaka kuja kuvaa jezi walianza Simba. Kwa hiyo nao wakianza nao itakuwa ni story, na ndicho kitachowatesa wale watu. Kila kitu kwao ni kigeni, kwa hiyo kila kinapotokea kwao kinakuwa ni story. Mfano sisi tumefunga Horoya hapa 7, hapa kutokea mtafaruku, yaani tuliona ni gemu ya kawaida. Tumefunga AS Vita hapa 4, hapa kutokea yaliyotokea ambayo yameonekana, tuliona ni mambo ya kawaida. Lakini wenzetu walivyofanikiwa kuwafunga Waarabu, yametokea yaliyotokea, vituko vingi vimetokea, mambo mengi yametokea. Kwa hiyo kila kitu kwao ni cha kuanza. Kwa hiyo tunaomba kwa safari hii kikubwa zaidi wakianzishe wao, alafu sisi tutafuata nyuma.
Hadi watu wamezimia bwana.
Huko sitaki kujadili sana suala la kuzimia, sitaki kulijadili sana. Mimi nasema palitokea vituko na hivyo vituko vinawahusu kwa ugeni wao.
Unaogopa shida?
Mimi sitaki shida. Sitaki shida. Sitaki shida.
Kwa upande wao.
Nataka mpira uwe wa amani, mpira wa upendo. Sitaki shida. Nataka twende kwa amani.
Kwa kile ambacho umekiona kwenye kikosi cha Yanga, hususan kwa sajili ambazo wamezifanya, wameingiza kina Pacome Zouzoua, kina Gede na wachezaji wengine. Unadhani Yanga wapo kwenye njia sahihi ya mafanikio kwa namna ya sajili ambazo wanazifanya kwa kutazama tu kwa hivi sasa?
Kwa kweli narudia tena, sitaki kupepesa macho. Yanga wameitumia nafasi ya kuijenga timu kibabe. Usajili waliofanya wamefanikiwa. Sababu kama unaweza kumpiga Mwarabu goli 4 bila kujali mlifanya kipi zaidi ya mpira, wamefanikiwa. Na natumaini hichi walivyofanikiwa itawafikisha nchi ya ahadi. Tunaomba wavunje rekodi. Tunachotaka ni Tanzania ionekane. Sisi huku tubakie kusutana, lakini Tanzania ionekane. Kwa mfano kama sasa hivi huwezi kumtuma Mwarabu akaja tena Tanzania kizembe, anakuja amejipanga, na akijipanga atakuta na sisi tumejipanga zaidi. Kwa hiyo wamefanikiwa kwa hilo, wamefanikiwa.
Wapo ambao wanakwambia kwamba kwa sasa hivi kiungo bora katika nchi hii ya Tanzania Pacome Zouzoua. Wanasimba huwa mnaamini sana kwamba Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ni kiungo bora, lakini kwa sasa hivi Pacome anazungumzwa kwamba sio bora tu ndani ya Tanzania bali hata nje ya mipaka ya Tanzania. Pacome Zouzoua.
Unajua, sikia nikwambie, narudia tena, haya mambo ya media, haya mambo ya watu kuongea bila kutafuta rekodi ni shida sana. Chama amekuwa ndio role model wa wachezaji wote. Ukitaka kujua kwamba Chama ni mkubwa, kila kinachofanyika kwa upande wa pili wanakifananisha na Chama. Wamesahau Chama amedumu Simba mfululizo miaka 5 na amewatesa. Miaka 5 na amewatesa. Chama amekuja Tanzania akiwa timu ya taifa mpaka ataondoka Tanzania akiwa timu ya taifa. Lakini waliokuja ambao sasa hivi wanasifiwa hata timu ya taifa hawapo. Na wana msimu huu mmoja wameingia nusu msimu huu wamepewa majina makubwa kuliko waliokaa miaka 4. Hivi unaweza ukafananisha nani mafanikio ya miaka 5 kwa miezi 6? Sidhani kama kuna mitihani ya sampuli hiyo. Hata huko Ulaya ambapo wanasema kuna magenius, hakuna genius anaweza akatoka darasa la kwanza akapelekwa mpaka la 5 bila kupita hata la 3 na la 4. Kwa maana hiyo Chama atabaki kuitwa Chama, sababu Chama ndio amekuwa role model wa wachezaji wote. Akitokea Pacome atafananishwa na Chama, alianza Nzengeli akafananishwa na Chama, sijui nani Aucho akafananishwa na Chama. Hakuna aliyefananishwa na Saido wala aliyofananishwa na Miquissone Wala aliofananishwa na Coutinho. Ni kwamba Chama anabaki kuwa Chama na hata hapatopatikana mtu kama Chama. Wenyewe wanatambua hilo, ila kwa kuwa wamebakia kwenye media na media zimewabeba, nachopenda kuambia media zimewabeba kupita maelezo, kwa hiyo hakuna jinsi, lakini Chama anabaki kuwa Chama.
Chama anabaki kuwa Chama.